Na karibu sana kwenye Yaliyojiri 2020, shika njia, anza safari. Jina langu naitwa Chombo na kukaribisha tuweze kuwa wote kwenye wakati wa kudadavua na kuangalia matukio yaliyojiri ndani ya wakati fulani kuanzia kile kipindi chetu cha mwisho kilivyoruka. Na tuko hapa, niko na Jim Mafufu, lakini kwa nguvu kubwa kabisa Swahili Flix ambao wao wanatupa nafasi yetu sisi ya kuweza kutazama filamu za Kiswahili, na Jimmy sasa hivi bwana naye anajiandaa kuleta filamu yake. Kwa hiyo unaweza ukaitazama pia kupitia, kama tu utakuwa umesha download application ya Swahili Flix kwenye simu yako janja na kuweza kufuata utaratibu wa kujisajili kuweza kuangalia, na unapewa nafasi ya kuangalia hizo filamu kwa muda wa wiki moja ama wiki mbili ama vile unavyotaka kutokana na taratibu ambazo zimewekwa pale. Na kwa njia nyepesi tu kupitia mitandao ya simu ya kawaida unaweza kulipa hicho kiasi ambacho umepangiwa. Mambo vipi Jimmy?
Shwari shwari shwari.
Naona uko vizuri mzee.
Yes, unajua Swahili Flix tena wanatupa jeuri. Ni mwenyewe mzigo wangu mkubwa kabisa karibu Tandale. Very soon Swahili Flix wanauachia, lakini kuna mzigo kama Pigo la Nafsi, kuna maseries kama Rebecca, vitu kibao yani pale.
Nini nini au vipi? Kapuni naona pia Kapuni series nayo wameshafika kule bado?
Yeah. Hapana, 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 hapana.
Kwa hiyo tutegemee kitu kizuri zaidi kutoka kwa Swahili Flix safari hii.
Yeah, Swahili Flix wamekuja kuwakomboa wasanii na nafikiri ni platform nzuri.
Ndio.
Wasanii wanatakiwa sasa kuiunga mkono, lakini kutengeneza kazi ambazo zina uhakika, ambazo walaji sasa watakuwa wanazipata kwa urahisi zaidi kupitia app hii ambayo ni kama vile unalipia kutokana na unavyotumia, kwa sababu malipo yake ni kidogo sana.
Ndio. Hamna longolongo.
Hakuna longolongo.
Mambo ya CD tena hakuna. Simu kiganjani kwako na check zako filamu. Naam.
Tushaondoka huko.
Tuanze bwana Jimmy, bila kuchelewesha muda. Unajua weekend hii ilikuwa ni ndefu sana, lakini pia ilikuwa na vitu vikubwa sana ambavyo vimetokea ndani ya weekend hii. Lakini tuliwaahidi watazamaji kwamba kipindi kinachofuata tutakuwa na special kwa ajili ya kuizungumzia derby na kuizungumzia mechi ambayo tayari imeshafanyika baada ya matokeo.
Yeah.
Hatukutaka sisi kutabiri, lakini tulitaka baada ya matokeo tuweze kuzungumza na kuelezea kile kilichojiri kwenye mechi kubwa kabisa Simba na Yanga.
Yeah.
Kwa kuanzia tu nimesikia kwaro nyingi sana kuhusiana na tickets ambazo mashabiki walikuwa wanakwenda pale kwenda waweze kununua zile ticket kwa ajili ya kuingia uwanjani.
Yeah.
Kumekuwa kuna utata utata, kuna watu hawajaangalia kabisa hii mechi kwa ajili ya tiketi. Issue hasa hapa sijajua tatizo lina wapi wanakwama kwenye swala zima la tiketi hapa.
Nafikiri ni mambo ya teknolojia. Unajua, wakati mwingine tunazipenda teknolojia lakini hatutaki kujiandaa nazo, yani hatuzifanyii maandalizi ya kutosha.
Ndio.
Bahati nzuri mimi nilikuwa pale uwanjani, nilikuwa nikiwaona watu wananunua ticket kwenye zile Selcom, alafu wanaenda pale mlangoni tiketi zao zinaonekana ni fake. Yaani watu ambao nimewaona kwa macho yangu, mtu ananunua tiketi anakwenda pale, ile tiketi inagoma kufungua ule mlango. Sasa unajiuliza hiki ni kitu cha aina gani? Na huyu mtu anapata usumbufu wa namna gani? Kwa hiyo wakati mwingine TFF wamekuwa wanalalamika watu hawaendi viwanjani, lakini watu hawapendi kero. Kwa mfano mimi nilikuwa na tiketi yangu, nilichokuwa nakisema ni kwamba hii tiketi nimeinunua hapa, alafu ni ya VIP. Hawa wakiniambia hii ni feki, nitalala nao mbele. Yaani mtu anaweza asikubali hicho kitu.
Utapita na geti.
Kwa sababu mtu ametoa hela yake, watu wengine wamejibana, wengine wametoka mikoani kuja kuangalia hii mechi.
Ndio.
Mtu anafika pale amenunua tiketi, na mimi nimewaona kwa macho yangu watu wananunua tiketi, zinafika mlangoni wanaambiwa ni feki, watu wanarudi kwa masikitiko, watu wamekasirika, watu wanasema tutaangalia tu kwenye TV, hatutakuwa tena tunakuja viwanjani kwa sababu ya urasimu wa hizi tiketi.
Ndio.
Lakini kitu ambacho nilikuwa najiuliza Chombo, hizi tiketi kule chini zina zile namba za wale vendors, wale watu wanauza zile tiketi.
Ndio.
Kwa nini hawa watu wasidili na zile namba ili kuwakamata hawa watu ambao ni kweli wanauza kwa kutumia hivi vimashine vya Selcom ambavyo vinatambulika, mashine zinatambulika kisheria? Inakuwaje unampa usumbufu mtu ambaye ametoa hela yake, amekuja kuangalia mpira, amejigharamia nauli, watu wamefika pale kuanzia saa 5 asubuhi, wamekula bata zao, sasa wanaingia uwanjani na tiketi walizozinunua kwenye mashine za Selcom, alafu zinaenda pale mlangoni hazisomi.
Hazisomi. Sasa hilo swala la ticket kuto kusoma pengine ni matatizo network, nalo ni TFF ndo anatakiwa waliangalia hilo swala la network.
Sasa kama ni tatizo la kinetwork, maana yake basi watumie busara. Hawa watu wanarudije nyumbani? Kuna mtu ametoka Simiyu, Amekuja kuangalia mechi ya Simba na Yanga, mechi ya watani wa jadi.
Network imesumbua
Network imeenda kumgomea mlangoni, amelipa nauli, amelipa hela ya gesti, amelipa 20,000 ya kwenda VIPB na tiketi yake pale imegoma.
na akatumia muda wake pia.
Na muda wake pia. Mtu kama huyu, kwa nini unajiangalia wewe tu kwamba network imegoma? Kama network imegoma, huo ni mpango wako wewe. Huyu aliyetoa hela yake kununua tiketi hana hayo mahusiano kabisa na hivyo vitu. Na kuna mechi nyingi zinakuja, na ziko mechi hizi za kawaida, lakini mechi hizi za Simba na Yanga hazijaisha leo.
Ndio.
Hili jambo ni vizuri sasa TFF wakae na hii na hawa watu waliowapa hii kazi ya kuuza tiketi, waone ni namna gani wanaweza kulishughulikia. Lakini pia kuna masuala ya hawa wauza tiketi, hasa hawa wa Selcom, kukosa uaminifu. Tumeona klabu ya Yanga mechi zilizopita wamelalamika sana. Unaona tiketi inauzwa ndani, hata hizi mechi za kimataifa tuliona walikuwa wanalalamika. Mechi tiketi inauzwa nje, alafu inapita pale getini, wale watu wanaozikagua zile tiketi pale hawazichani, zinarudi nje kuingia.
Wanazirudisha tena.
Kwa hiyo vilabu vyetu vinakuta watu ni wengi uwanjani, lakini gawio ni dogo. Na utakumbuka hizi hela sio zote inachukua klabu. Kwa mfano hela kama ya juzi ni ya timu wenyeji ambaye alikuwa ni Simba. Kwa hiyo utaona kuna hela za TRA hapo, utaona hapo kuna hela sijui za TFF, sijui kuna baraza la michezo wanataka hela, sijui vitu gani, mambo ya ulinzi na nini.
Ndio.
Hela inakatwa katwa sana, lakini baadaye hela yenyewe inakatwa katwa kwa vilabu ambao ndio wenye wale watu, kwa sababu ili watu wajae pale uwanjani sio TFF kufanya kazi yao, wala sio marefari kufanya, ni timu yao. Watu wanaenda kwa sababu ya mapenzi ya timu yao. Basi timu zao ni lazima zifanye nini? Zinufaike.
Zinufaike. Umezungumzia hapa kuhusiana na swala la kwamba safari hii Simba ndio ilikuwa uwanja wa nyumbani. Nasikia huu ni katika hili swala la nani anakuwa nyumbani ni mara ya tatu sasa Simba wanakuwa mfululizo kuwa nyumbani, na nimesikia kuna chini chini watu wa Yanga wanalalamika kwamba kwa nini kila ufunguzi wa hizi debi zao Simba ndo anakuwa nyumbani.
Yeah, haya ni madhaifu ambayo yako kwenye bodi ya ligi. Nafikiri na TFF pia, kama wao sasa watu ambao ndio overall kwenye mpira wa Tanzania, watu ambao wana control kila kitu kwenye mpira, wanatakiwa kuliona hili.
Ndio.
Hata mimi nimesikia watu wa Yanga wakilalamika kwamba sasa tunaenda msimu wa tatu, kila tunapoanza Simba anakuwa nyumbani. Na unajua mechi ya kwanza wao wanavyoamini ndio inakuwa na mapato zaidi.
Ndio.
Kwa maana wanakuwa hawajakutana kwa kipindi kirefu.
Muda mrefu, ndio.
Kwa hiyo wanakuja kukutana, halafu msimu wa tatu Simba anakuwa nyumbani. Kwa hiyo hiki kitu kimekuwa kikiwasononesha watu wa Yanga, na nimesikia wakilalamika kwamba sasa ni vizuri hawa watu wanaopanga ratiba wa balance, vinginevyo sasa mtaonekana mna ushabiki.
Wa balance.
Na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete alisema hata kama ukiwa kiongozi, unajua hakuna mtu ambaye hana timu.
Ndio.
Ukiwa mchambuzi una timu yako, ukiwa mtangazaji kama mimi una timu yako, na sio dhambi.
Ukiwa refali.
Ukiwa refari una timu yako. Watu wengi tu tunajua huyu timu yake hii. Ukiwa rais wa nchi una timu yako, hasa hizi timu mbili Simba na Yanga.
Ndio.
Alisema unapokuwa kiongozi unaongoza kitu. Alisema maneno haya Jakaya Mrisho Kikwete, rais wetu wa awamu ya 4, lazima ujue kwamba kila unayemuongoza ni wako. Yaani wewe unaweza kuwa Yanga, lakini wewe ni mwenyekiti wa bodi ya ligi. Elewa kwamba pale hujawekwa na Yanga, pale umewekwa na mpira wa nchi.
Ndio.
Wewe unaweza kuwa rais wa TFF kama alivyo Karia, yeye anaweza kuwa na timu yake na inafahamika na timu yake, lakini pale yeye hajapelekwa na timu yake, anaongoza watu wote. Sasa msemo huu Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 alikuwa analenga wapi? Alikuwa analenga kwamba timu zote zitendewe haki. Yaani wewe baki na timu yako unayoipenda moyoni, lakini inapokuja maamuzi ya kiuongozi, wewe kuwa kiongozi, wewe usiwe shabiki wa Yanga wala usiwe shabiki wa Simba. Kwa hiyo hata kwenye upangaji wa hizi ratiba watu wa Yanga wanahisi kama wanahujumiwa kwenye hilo eneo, kwa sababu haiwezekani kila siku nyie tu ndio mko nyumbani.
Ndio.
Tumeona hili jambo hata kule Italy, nafikiri ni AC Milan na Inter Milan walikuwa wanatumia uwanja mmoja kama uwanja wa nyumbani. Lakini ratiba zinavyopangwa zinapangwa tu kwa utaratibu, mwaka huu umeanza nyinyi, mwaka huu tunaanza sisi, na hivyo. Kwa nafikiri pengine wenzetu walikuwa wamejisahau, lakini ni jambo la kurekebisha.
Na labda pengine kuanza kwa kila msimu Simba kuwa wao ndo wanaanza kufungua mechi, wanaanza kuchezea kwa uwanja wa nyumbani, si ndio? Hiyo inaweza ikapelekea pia labda wao kuwa ikawapa nafasi ya kushinda kuliko upinzani ama klabu yoyote, kama ikiwa wanavyokutana wao wanaanza nyumbani, inaweza ikawapa nafasi ya kushinda.
Hapana, labda ni kwa sababu za kimapato, lakini kwa maana ya kushinda, labda kama Simba uwanja wao au Yanga wenyewe wangekuwa ni wenyeji wa Mbeya kama walivyo Prisons, alafu Simba ni wa Dar es Salaam, utasema hapo ndio inawezekana kwa kuna vitu fulani fulani. Lakini Yanga na Simba wote uwanja wao ni huo, na sehemu ambazo zina mashabiki wengi ndio hapo Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo sio sababu ya kushinda. Nafikiri hata Yanga hawazungumzii sababu za kushinda, bali sababu za kiuchumi zaidi.
Unajua ndani ya uwanja pia wakati mechi ikiwa inaendelea kuna vitu vingi sana vimetokea.
Yeah.
Lakini kimoja ni kile kitendo cha refari kuchukua kitu fulani hivi kutoka kwa mchezaji huyu mahiri wa klabu ya Simba Kagere na kutoka nacho nje. Na wakati ule ikatokea shangwe kubwa sana, watu wakashangilia, wakapiga vifijo na nini. Lakini ghafla ukienda kwenye mitandao ya kijamii tukaona watu wameposti, watu wametweet kwamba Kagere bwana kakutwa na hirizi, power bank, sijui nini na nini.
Power bank.
Hivi hili unajua mimi nimekaa nikalifikiria nikaangalia, unafikiri bwana Jimmy hapa imekuwaje kwaje? Ni kitu gani kile ambacho wewe kwa mtazamo wako ulivyoona pale? Maana mimi amenishinda sija.
Unajua hii mipira ya Simba na Yanga, na sio Simba na Yanga tu, hasa mipira ya Kitanzania, mambo ya uchawi yapo sana.
Mambo ya ndumba.
Yani mambo ya ndumba huwezi kuyakataa. Na hili kwa mfano kwa upande wa Simba sio jambo la kwanza, sio mara ya kwanza.
Ndio.
Kuna mchezaji miaka michache iliyopita alikuwa anaitwa Pape Ndo, wakiwa wanacheza Simba na Prisons pale kwenye uwanja wa Sokoine, yule alikutwa na booster imezunguka kiuno.
Ndio. Naam.
Yaani kile kitendo cha kuinuka alikutwa na hirizi imezunguka kiuno. Na picha zipo nafikiri editor wetu Cheche na Dagobert pamoja
Ndio. Na Kagame watawaonesha ushahidi.
na Kagame watawaonyesha ile booster ya Pape Ndo mpaka mwamuzi alimtoa nje ya uwanja. Lakini inawezekana sio Simba walimpa, inawezekana tu ni mchezaji mwenyewe alikuwa anapenda ushirikina. Na ukichukulia yeye mwenyewe Pape Ndo alikuwa ni foreigner.
Amejilinda mwenyewe.
Kwa hiyo huenda alivyotoka huko aliambiwa bana Bongo kuna misumari. Kwa hiyo na yeye akawa amejilinda. Sasa utaona kama hiki kitu cha Kagere, unamwona Kevin Yondani ni kama ameona kitu.
Ametoa macho.
Amekiona kitu ametoa macho. Alafu akatokea mchezaji mwingine anaitwa Ali Sonso.
Ndio.
Sonso akawa naye kama wamemtolea macho. Kwa hiyo Kevin wakati anamuharasi mwamuzi kwamba huyu ana booster, ana mzigo. Na ana mzigo. Unamwona Sonso anamlinda huyu nani?
Kagere.
Kagere, asije akaondoka eneo la tukio ama asije akaificha ile booster.
Ndio. Au akaitupilia mbali.
Na utaona hata mtangazaji anasema pengine hii labda ni Rosari ama hii sijui ni kitu gani, lakini mwamuzi aliposhika juu unaona ni kama kitu cheusi.
Kitu cheusi kimefungwa kwenye kama kwenye kitu kama kwenye sanda labda kwenye nini nini.
Kitu cheusi kimefungwa. Kwa hiyo unaweza ukasema ile ilikuwa ni cheni ya Kagere yenye kidani cha hirizi, kwa sababu kule mbele kuna kitu kilikuwa kama ni kinapumua kupumua.
Kinapumua pumua pale kimefungwa.
Na wakati mwingi unamwona Kagere, nimeona kwenye vyombo vya habari wanamtoa Kagere mara nyingi huwa anabusubusu sana eneo hili, ambapo ndipo panasadikika panakuwa na ile booster.
Kwenye hivi.
Lakini yote kwa yote Kagere ni fundi wa mpira, yani hilo jambo alipingiki.
Naam. Alipingiki.
Uwe tu na majungu, lakini ni striker aliyekamilika. Hata mwalimu wa Yanga aliyepita Papa Mwinyi Zahera alikuwa anasema moja ya mastriker ambao anawatamani kuwa nao kwenye timu yake ni pamoja na Meddie Kagere.
Ni Kagere. Utamaduni huu, utaratibu huu wa wachezaji wengi Tanzania kukutwa na imani za kishirikina ama kufikiria labda hizo ndumba ni sehemu ya wao kuweza kuperform vizuri, unakuwaje? Pengine kule Ulaya hivi vitu navyo vinakuwepo. Ushawahi kumuona labda Wayne Rooney ama wachezaji wengine wakubwa ambao wanafanya vizuri wakiwa wamevaa mahilizi? Shida ni nini? Au waganga waliopo Tanzania sio wabunifu kiasi cha kwamba kwa nini hiyo hirizi isishonewe hata kwenye ngozi hapo kwa ndani ikawa inapumua?
Kwa hiyo kwenye chombo hili jambo sio tu kwa Tanzania. Haya ni mambo yanafanyika Afrika. Utaona Afrika Magharibi kuna jamaa mmoja alienda alimtime kipa akavuta kitu pale golini, akaenda kukitupa, baada ya kukitupa akaja akafunga goli. Lakini Tanzania tumeona mara nyingi hata viongozi wa vilabu unaona wanaenda uwanjani kabla ya mechi wanachimbia vitu, wanafanya nini. Lakini mimi tu nataka nikwambie kitu.
Mara usipitie mlango huu, pitia mlango wa kule.
Hizo ni imani za kipuzi, kwa sababu uchawi ungekuwa unacheza mpira Sumbawanga wangekuwa na timu ya ligi kuu.
Ndio.
Lakini mpaka leo Sumbawanga tangu ilivyokufa ujenzi Rukwa hakuna kitu chochote. Angalia Tanga sasa hivi wanakosema huko ndo kuna mambo mengi ya waganga na nini, lakini mpaka leo timu zao zikija hapa mara wamekula 8, mara wamepigwa 5. Kwa hiyo uchawi hausaidii kwenye mpira. Nataka nikwambie kitu kimoja, mpira ni namna ambavyo wewe umejenga kikosi chako.
Ndio.
Anayekuwa fiti na mbinu za mwalimu mara nyingine ndio zinaweza kuamua mechi.
Kwa hiyo uchawi hausaidii katika mpira. Ndio maana watu wengi waliowahi kutegemea uchawi kwenye mpira, angalia leo wako wapi, wameishia pabaya tu.
Kelele nyingi pia zimekwenda kwa mwamuzi huyu baada ya kuweka ile penalty pale. Watu wengi wamekuwa na mtazamo tofauti kwenye penalty ile, wakiwa wanadai kwamba ile penalty haikuwa sawa. Ile penalty ilikuwa ni yule jamaa amefanyiwa madhambi nje ya boksi ya 18, lakini akadondokea ndani na mwamuzi akanyoosha kipenga. Watu wengi wamekuwa wakitupia lawama za namna hiyo. Hii inakuwaje kuwaje hii? Kwa sababu unajua hizi sheria 17 za mpira kidogo zina watu wengi wanakuwa na ujuzi mwingi huko nje. Nimeshindwa kupata picha halisi ile ni kitu gani pale ambacho labda pengine kimetokea haya manongoneko, masononeko.
Kwanza unatakiwa kujua penalti inatokea wakati gani. Penalti inatokea unapofanya madhambi ndani ya 18. Ndani ya 18 kwa maana ya ndani ya lile sanduku.
Ndio.
Aidha umenawa ule mpira ama umemwangusha mtu ama mko one against one kama alivyokuwa Meddie Kagere na Kevin Yondani. Sasa ukiliangalia ile foul ilivyokuwa, unamwona Kagere alikuwa yuko nje ya sanduku. Na ni kweli Yondani, unajua mtu akiwa kwenye motion ukimgusa kidogo tu anapoteza direction. Ni kweli Yondani alimgusa Meddie Kagere wakiwa nje ya sanduku.
Wakiwa nje hapo.
Na ili utaona hata tumejaribu kuangalia, hata mimi nimejaribu kuangalia sasa baada ya mpira kuisha kwenye television na kwenye yale marudio, lakini utaona hata wachambuzi wakubwa wa mpira na mtu kama mtu mwenye heshima kubwa, mwamuzi mwenye heshima kubwa Tanzania Othman Kazi, ambaye alikuwa anajaribu kupitia lile tukio na kuliangalia, na wachambuzi mbalimbali wote kwa pamoja wamejiridhisha kwamba ile haikuwa penalti, ilikuwa ni nje ya sanduku.
Ndio. Na kuliangalia vizuri.
Lakini sio ili tukio ili ulione haikuhitaji wewe uwe mwamuzi. Ni ujue tu kwamba penalti ni ndani ya boksi. Hili tukio lilitokea nje ya boksi. Lakini huyu mwamuzi wa pembeni ndio ambaye nafikiri alikuwa ni Changwaru huyu. Huyu ndiye alitakiwa kulaumiwa sana, kwa sababu
Kwa sababu refali alikimbilia kule pembeni.
pamoja na refari kukimbilia, lakini refari pia yeye alikuwa yuko mbali na lile tukio, kitu ambacho ni makosa.
Ndio.
Yaani kukimbilia hilo ni jambo moja tu. Mwisho wa siku mwamuzi wa mwisho ni refari wa kati.
Ndio.
Refari wa kati kosa lake alikuwa yuko mbali, lakini unamuona ambaye anatakiwa kumsaidia refari amemuonyesha ishara ya kuuliza kwamba hiki ni kitu gani. Yule kibendera akamuonyesha kwamba kwa ishara kwamba hiki kitu ni sahihi, ni tuta. Sasa unaona hawa watu wawili kwa pamoja walichangia kuiumiza klabu ya Yanga, lakini kiuhalisia ile haikuwa penalty kabisa kabisa. Lakini mwamuzi wa katikati huyu Jonisia, huyu mama ni mwamuzi mwenye heshima sana.
Ndio.
Na ni mwamuzi ambaye anafanya vizuri sana. Mengine anakuwa makosa ya kibinadamu na mengine, lakini si hili tu. Utaona hata Yondani baada ya kumwangusha Kagere, kwa sababu ilikuwa ni one against one, na Kagere tayari alikuwa na madhara kwenye lango la Yanga. Straight alitakiwa Yondani kupewa red card pale pale. Yaani lile tukio lilikuwa halina msalie mtume. Ni kwamba Kevin Yondani alitakiwa aonyeshwe kadi nyekundu kwa kumgusa mtu ambaye yuko mbele yake.
Ndio. Kadi nyekundu.
Kadi nyekundu, lakini hii haikuwa penalti. Ilikuwa ni tukio ambalo mwamuzi anatakiwa nje afanye tukio, lakini Yanga pia walitakiwa wagharamike kwa kadi nyekundu ya kuonyeshwa Kevin Yondani. Lakini utaona si tukio hili tu, utaona hata striker mpya wa Yanga huyu aliyetokea Polisi ya Tanzania ambaye alikuwa kwa mkopo kule, ni mchezaji wa Azam FC, anaitwa nani?
Ndio. Naam, naam.
Nchimbi. Utamwona Nchimbi anaonekana yuko kwenye offside. Lakini mwamuzi amepuliza na yule kibendera amenyosha ni offside, lakini haikuwa offside ile kabisa. Yaani unaona ni mtu ametoka nyuma ya walinzi anaenda, nafikiri ni Shishimbi yule anafanya penetration pasi ya uhakika, mimi naziita pasi mswala, inapita katikati ya watu.
Akaenda. Ndio.
Huyu
Akachomoka.
anamuhadaa beki, anaenda kugusa mpira, anapuliziwa offside. Kwa hiyo nafikiri waamuzi wetu wamekosa kuwa makini. Na ndio hiki chombo nimekuwa nikikwambia hata kipindi kilichopita kwamba waamuzi wetu leo hii wanachaguliwa waamuzi wa kwenda AFCON.
Kipindi kilichopita nakumbuka.
Sisi Tanzania hatutoi mwamuzi hata mmoja. Somalia kwenye mabomu na vifaru watu wanatoa waamuzi. Hii ni aibu sana kwa waamuzi wetu. Kwa hiyo pia nilikuwa najaribu kumsikiliza Othman Kazi pia anasema ni aibu sana, na anasema enzi zetu sisi tulikuwa tuna madhaifu, lakini hawa waamuzi wa sasa hivi wamekuwa na madhaifu sana. Utaona hata mwalimu wa Yanga Master Mkwasa alisema kabla ya mechi kwamba waamuzi wawe fair. Kwa hiyo unaona kuna matukio waamuzi wanayafanya uwanjani Tuishukuru sana serikali kwa kujenga viwanja vizuri kama hiki kiwanja cha Mkapa, kwa sababu vinginevyo kungekuwa kunatokea machafuko sana kama zamani. Unajua zamani mwamuzi alikuwa anafukuzwa uwanjani mpaka kwao, huyu anapiga kisigino, huyu anapiga overhead, huyu anapiga kudere, ukifika nyumbani huna meno. Lakini sasa hivi serikali imeweka misingi mizuri. TFF wamejitahidi kuhakikisha waamuzi wanakuwa salama wakati wote viwanjani.
Ndio.
Lakini waamuzi kuna wakati unashindwa kusema haya ni makosa ya kibinadamu. Yaani unashindwa. Unaona huyu anafanya makusudi au huyu amepewa hela. Kwa nini waamuzi wanafanya vitu kama hivi? Kwa hiyo rai yangu kwa bodi ya ligi na TFF, lakini tuna chama cha waamuzi. Hebu waangalie hawa waamuzi. Waamuzi wa Tanzania, marefali wa Tanzania wamekuwa chanzo kikubwa cha kuharibu mpira wa Tanzania.
Naam.
Ndio maana timu zetu zikienda nje unasikia leo kala 5, kesho kala 3, kesho kala 6. Tunapigwa kwa sababu wakati mwingine vilabu vinashirikiana na waamuzi kuamua haya matokeo, kutengeneza matokeo.
Kutengeneza matokeo kabla ya mechi
Na wakati mwingine vilabu havishiriki, lakini tu waamuzi kwa utashi wao. Na kuna mwandishi mmoja na mheshimu sana aliwahi kuandika akasema, au hawa waamuzi tunawasingizia labda wana uwezo mdogo.
na mapenzi yao binafsi.
Lakini ukiangalia wakati mwingine waamuzi nafikiri uwezo wanao, ya ujanja ujanja.
Uwezo wanao, isipokuwa tu
Nafikiri ili tuusaidie mpira wa nchi yetu, ili tuisaidie serikali kulitangaza taifa letu katika nyanja za michezo, waamuzi inawezekana ni wapenzi na mashabiki wa vilabu fulani, ni sawa, wala hiyo sio dhambi. Lakini inapokuja swala la timu mbili kushindana, waamuzi wawe fair.
waache ushabiki. Naam, nikukumbushe tu mtazamaji wa Yaliyojiri ya Zamaradi TV, tuko kwenye special derby, tunajaribu kuzungumza na kuiangalia kwa jicho la pili mechi kati ya Simba na Yanga ambayo imeshachezwa na walitoka draw hawa ya 2-2. Kwa hiyo tunajaribu kuona matukio yaliyojiri. Tuna discuss hapa na wewe, na unayo nafasi pia wewe kutoa maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Twitter pamoja na Facebook, lakini pale YouTube sehemu ya comment unaweza ukatuachia maoni yako pale na sisi tutafanyia kazi, na wale ambao tunajaribu kuwawasilisha mawazo ya wengine ama sauti kuu, wanapitia pitia hizi comment na wanaona. Kwa hiyo inawezekana wazo lako kalitoa likafanywa kazi. Bwana Jimmy, nimeona pia kitu kingine ambacho kimetokea pale ni ile comeback ya Yanga. Unajua watu hawakutarajia kama Yanga wangecheza mpira ambao wameucheza, hasa hususan kipindi cha pili. Namna ambavyo wamebadilisha ile taswira, kwa sababu ukija kuangalia tu kwa kawaida mashabiki wa Simba walikuwa ni wengi zaidi ya mashabiki wa Yanga. Na hii nilivyoangalia kwa utafiti wangu nimegundua kwamba wengi walikuwa wana wasiwasi, walikuwa wanafikiria kwamba wakienda uwanjani wasingepata kile kitu ambacho walikuwa wanakitarajia. Lakini kilichotokea pale imekuwa bravo sana kwa hao mashabiki wa Yanga. Wewe ulikuwepo pale uwanjani. Tueleze kidogo kwa namna ambavyo ulikuwa umeiona hii.
Mi nafikiri mashabiki wa Simba wamekuwa wazalendo sana sana.
Ndio.
Utaona na hii nafikiri ni kutokana na hamasa kubwa ambayo sio Simba tu, lakini tuseme mtu kama Haji Manara kwenye klabu ya Simba anaweza kuwa na madhaifu mengi, lakini ni mtu ambaye anachagiza sana ule umoja wa mashabiki kwenye klabu yao.
Simba wamekuwa wakiifanya.
Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais wetu wa awamu ya 4, aliwahi kusema Yanga mmekuaje? Maana naye shabiki wa Yanga yule, mmekuwa baridi.
Mbona mnalalalala?
Kwa hiyo utaona mashabiki wa Yanga sio kwamba tu walikuwa wachache, walikuwepo wengi, lakini hata kuvaa zile jezi hawakuvaa.
Ndio.
Yaani ni mtu anaona ile Haji Manara anavyosema mkifunguka anapiga 7.
Akavaa t-shirt yake ya Taifa Stars.
Na unajua Haji ana mikwala bwana. Haji ana mikwala. Haji Manara kiboko kabisa. Yule mtu hatari ana mikwala, akwambia yani Yanga bora muende mkapaki basi. Yaani kupaki basi maana yake kujilinda. Mkisema mfunguke tu mimi napiga 7. Yaani kila mtu yale maneno yanamrudia rudia.
Hivi Haji ana mikwara ama anajiamini?
Ana mikwala lakini anajiamini, ni nzuri inamsaidia, lakini utaona kama vile Simba walipoingia zile dakika 30 za awali, unaona Yanga walikuwa wanacheza na nini kwa tahadhari kubwa, lakini Simba walikuwa kwenye ubora mkubwa sana zile dakika 30 za mwanzo.
Ndio.
Unaona Simba mpaka wakapata goli la kwanza, ndio hilo goli la penati ambayo imeleta gumzo kubwa, lakini ndio goli kwa sababu mwamuzi akishaamua ameamua.
Ameshalala kati.
Unaona wametoka na hilo goli, lakini kipindi cha pili ambacho Yanga ni lazima sasa waende wakajitafakari kwamba imekuwaje, wakamsikilize mwalimu, mwalimu anakuja na mbinu gani. Kabla hawajakaa vizuri Simba wakaweka la pili. Sasa mimi nafikiri hapa anayetakiwa kusifiwa zaidi kwanza ni Charles Boniface Mkwasa Master.
Mkwasa.
Huyu anaitwa Master sio kwa bahati mbaya. Huyu ni mwalimu wa mpira.
Yaani mimi nashangaaga sana watu wa Simba na Yanga. Yaani wanapendaga sana sasa hizi timu, wanapendaga sana walimu wazungu. Mimi nawaambiaga si kila kocha, si kila mtu mzungu mwalimu, wengine mashahidi wa Jehova wamekuja kuuza vitabu vya mia mia Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo sio kila mzungu mwalimu wa mpira.
Ama anaweza kufundisha
Sisi tunawadharau sana walimu wetu wazawa kwa sababu ya hawa wazungu ambao wengine wanakujaga kuzurura tu, wala hawana mchango wowote kwenye mpira wetu. Mtu kama Charles Boniface Mkwasa anajua sana mpira. Ukiangalia love shooting ya miaka 6 hivi iliyopita ambayo Mkwasa alikuwa mwalimu, ilikuwa hatari. Walikuwa wanacheza mpira wa hivi, walikuwa wanacheza hivi. Angalia Yanga ambayo Zahera alikuwa mwalimu. Wachezaji zaidi ya miezi mitatu Zahera Sabo tuye tunaunganisha timu, tunatafuta nani ile kwenye nini Conference sijui nini, uongo, ujanja ujanja, uongo uongo mwingi. Lakini Mkwasa amechukua timu ndani ya mwezi mmoja, ule muunganiko unauona tayari umetokea kwenye timu ya Yanga. Na utaona hata wachezaji waliowasajili wapya amekaa nao muda mfupi, lakini wameingia kwenye mfumo wake mara moja. Kwa hiyo mimi nafikiri cha kwanza, mechi ya Simba na Yanga ukisha kufa goli mbili lazima upoteane. Lakini mwalimu alituliza timu yake, aliita vijana wake akasema nao muda mfupi wakapata goli ndani ya dakika 4 nafikiri wakawa wamepata magoli mawili. Na kwa mwaka huu tangu ligi imeanza mpaka hapa tulipofika, nafikiri goli alilofunga Balama Mapinduzi kipenseli lilikuwa goli la ajabu na linaweza kuwa goli la msimu kama alitopatikana goli kama lile tena, kwa sababu alianza kuchukua watu kutoka karibu na katikati.
Ndio. Lingine.
Alichukua mpira kutoka kwa Mzamiru Yasini, anamuokota mtu wa kwanza, anampangusa, anaangalia duniani kumekaeje, kama anapiga kule yule mtoto Balama Mapinduzi, mchezaji ambaye ninaamini Yanga watakuwa wamemnunua kwa hela ndogo sana kuliko hao wachezaji wao wa kimataifa walioondoka ambao walikuwa wanazurura tu viwanjani.
Naam.
Ni mchezaji ambaye wamemnunua kwa hela ndogo kutoka Alliance, na hata mshahara wake hauwezi kufika kwenye mishahara waliokuwa wanapewa wakina Balinya, sijui wakina nani. Lakini huyu kijana ni hazina ya taifa. Ni kijana ambaye ni mdogo, unamwona kitu anachokifanya, yuko very aggressive, anachukua mpira, anaangalia juu, sio kipofu, anampangusa mtu wa kwanza, anaangalia Manula amekaeje. Yeye alichofanya ni kumuobserve goalkeeper tu, na ndivyo mshambulizi unatakiwa kuwa. Huyu ni midfield, lakini yeye ana sifa pia, anafunga, sio viungo wote wanafunga. Yeye alichofanya ni kumuobserve goalkeeper amekaeje. Alipomwangalia goalkeeper akaona kabisa kule kwenye nyavu ndogo hakuna mtu atafika. Kwa hiyo nimeshangaa hata Simba wanamlaumu sana Manula.
Ndio.
Nafikiri wamepoteza weledi, lakini huwezi kumlaumu Manula kwenye lile goli. Lile goli pale golini wangekuwepo makipa watatu, angekuwepo Digea, angekuwepo Buffon na Iker Casillas, golikipa bora kabisa kuwahi kutokea duniani. Lile goli wangefungwa wote watatu.
Msemaji wa Simba Haji Manara yeye amedai kwamba wachezaji wameizalilisha bodi ya Simba, imewazalilisha uongozi wao, wamewadhalilisha mashabiki wa klabu ya Simba.
Nimeona hiyo chombo, ile posti ya Manara.
Ndio.
Wakati mwingine Manara anaongozwa zaidi na hisia kuliko weledi. Nimesema Manara kwa Simba ni mtu potential, na sio kwa Simba tu, hata kwa mpira wa Tanzania.
Ndio.
Sisi wa Tanzania huwa hatuna nini tabia kawaida ya kusifiana mtu anapofanya vizuri. Manara ni mtu ambaye ameleta changamoto kubwa sana kwenye mpira wa Tanzania.
Ndio.
Hasa wakati huo alipokuwa na Jerry Muro, unaona Jerry Muro anawaita Simba wa mchangani wa matopeni, yeye ndo aliwapa hilo jina, alafu akaleta ile kampa kampa tena. Unamwona Manara anawaita Yanga chura. Vitu vingi vimetokea kutokana na hao wasemaji mahiri. Kwa hiyo Manara ni mtu potential sana kwa mpira wa nchi, lakini ni mtu potential zaidi kwa Simba Sports Club. Lakini kuna wakati anapitiliza sana.
Ndio.
Utaona kama hii ripoti aliyoitoa Manara kupitia Insta yake, kwanza ni ripoti chonganishi ambayo inawachonganisha wachezaji na mashabiki wa Simba.
Ndio. Kwa namna gani na wachonganisha wachezaji na
Kwa sababu unaposema nyinyi wachezaji hamujui thamani, sijui mnawaangusha mashabiki, sijui mnafanya nini, anayetakiwa kutoa ripoti ya mchezo ni mwalimu.
Na sio kwamba labda Manara alizungumza hivi baada ya kupewa ripoti na mwalimu.
Mwalimu hampi ripoti msemaji ya mambo ya ufundi.
Ndio. Ndio.
Msemaji anapewa ripoti ya mambo ya uongozi, ya utendaji wa klabu.
Naam.
Ufundi sio utendaji wa klabu.
Kwa hiyo maana yake alichokiongea Manara hichi, yeye ameingilia ufundi ameingilia masuala ya kiufundi ambayo kinafasi yake hakutakiwa kuyazungumza.
Hiki ndicho ninachokimaanisha kwamba Manara mahali alipofika ameongea maneno ambayo kimpira si sahihi, kwa sababu yeye ametoa Yake, wachezaji mnatuangusha, wachezaji mnamwangusha tajiri.
Ndio.
Sasa pale amekuwa kama vile anampamba tajiri, wachezaji sijui tajiri namna gani.
Kama anajikweza, anajirudisha kwa tajiri.
Na hii pia hata tajiri inamharibia, inaonekana mbona sasa tajiri yuko kimya, mbona hii Simba wako kimya, mbona huyu CEO yuko kimya, iweje Manara azungumze mambo ya ufundi ambayo sio yake? Yaani unajua kuna mipaka ya kiuongozi.
Ndio.
Kwenye mipaka ya uongozi msemaji haruhusiwi kuzungumzia mambo ya ufundi. Mambo ya ufundi yanazungumzwa na benchi la ufundi chini ya mwalimu.
Ndio.
Au sio bwana? Yeye ndo anajua hiki kitu kimekuwa. Sasa mwalimu anaweza akaja na tathmini yake ya mechi akaonyesha, anaweza kuonyesha kwamba wachezaji hawakuwa tatizo, tulikuwa tu tumezidiana mbinu, ama huenda kilichotokea ni kwamba kwa sababu mara ya kwanza, kipindi cha kwanza mwalimu wa Simba aliingia na mbinu zake, kipindi cha pili mwalimu wa mpira master akaingia na mbinu zake.
Ndio.
Huenda mwalimu akaja akasema mbinu zake, ikaonekana kilichozidiwa sio wachezaji wa Simba bali ni mbinu za Mkwasa zilimzidi mwalimu wa Simba mbinu zake.
Ni mbinu. Ama aligundua zile mbinu za kwanza ambazo zilitumika.
Na ukimsikiliza mwalimu wa Yanga Mkwasa baada ya mchezo anasema hivi, anasema kilichofanya tuwawini Simba ni kwamba sisi tuligundua kwamba Simba hawako fiti, yani hawako fiziki, hawako vizuri, hawana pumzi ya kutosha, hawawezi kuhimili dakika zote. Sasa anayetakiwa kuwafanya wachezaji wake wawe fiziki ni nani? Ni mwalimu. Kwa hiyo ukiangalia anachokisema mwalimu wa Yanga ni kwamba wachezaji sio kwamba tu wameiangusha, lakini utaona Simba wanamlaumu sana Mzamiru Yasin na wanalaumiwa sana hawa wachezaji.
Ndio.
Kilichotokea kwa Mzamiru Yasin ni kitu cha kawaida sana kwenye mpira.
Ndio.
Na hawa wachezaji wa Simba ambao leo wanawapigia kelele na karuru ndio hawa hawa walioenda robo finali kule, walioipeleka Simba kule robo finali kwenye Champions League, ndio hawa walioshinda mfululizo, ndio hawa wanaopigaga watu 5 6, ndio hawa hawa. Kwa hiyo
Kwa hiyo unajaribu kuwaza kwa sauti kwamba endapo mwalimu atakuja kutoa ripoti yake ikakinzana na hichi alichokisema Manara, hali itakuwaje?
itakuwa mbaya sana kwa sababu Manara ataonekana alikuwa anaropoka na alikuwa anaongea kwa hisia zake. Na labda tu nikwambie kitu ambacho kinempelekea labda Manara kusema aliyoyasema.
Ndio.
Manara amesema aliyoyasema kwa sababu kabla ya mchezo Manara alisema hakuna namna, hawa Yanga watapigwa tu.
Hakuna namna.
Kile kitendo cha Manara kuwaaminisha mashabiki wa Simba, na ndio unaona wamejaa vile kwamba hakuna namna, nao wamekwenda wakijua hakuna namna, na wachezaji wamekwenda wakijua hakuna namna, kwa sababu anayoyasema Manara sio kwamba wachezaji hawasikii, wachezaji wanasikia, mashabiki wanasikia, lakini na Yanga nao wanasikia.
Ndio. Ndio. Naam.
Kwa hiyo utaona kile alichokisema na matokeo vimeenda kukinzana. Na kabla ya mchezo Manara aliingia uwanjani akawaambia watu wa Yanga, leo nawachinja, hakuna namna, alikuwa anawafanyia hivi, alafu akawaonyeshea vidole vitatu. Lakini nilimsikiliza kapteni wa Yanga msaidizi ambaye ni Juma Abduli alisema wasije na matokeo. Mpira una matokeo matatu na sisi tumejiandaa kushindana. Na mara zote Simba na Yanga usitoke na matokeo kwenu, kwa sababu miaka yote ya Simba na Yanga aliyekuwa vizuri ndo alikuwa anafungwa. Na utaona hata juzi Simba walikuwa vizuri kipindi cha kwanza, lakini Yanga walikuwa kipindi cha pili vizuri zaidi.
Ndio.
Na kama ile mechi mwamuzi, na utaona mwamuzi aliongeza dakika 2 tu na mpira ulikuwa umesimama simama sana. Kama mwamuzi angeweka dakika 9 kama walivyozoea kuongeza zile dakika, nataka nikwambie ile mechi Simba alikuwa anaweza kufungwa, kwa sababu hatua ya mwisho unaona Simba walikuwa wamechoka, hawako fiti tena.
Ndio.
Yanga wanakuja kama nyuki, wameingia wale wakina Kaseke, watu wametoka huko kwao Mbeya, huko vijijini, huko wapi sijui Nzovwe, mtoto ana mapafu kama ya mbwa, anakuja muda wote, mpira ukiwa nyuma unamuona, ukiwa huko unamuona. Kwa hiyo baadaye kile alichosema Mkwasa kwamba hawa hawakuwa fiti, Simba walionekana wamechoka. Lakini ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, Simba walikuwa na wachezaji wazuri zaidi.
Naam.
Na utaona Yanga mtu kama Haruna Niyonzima ni mpya kabisa, amefanya mazoezi siku mbili, ameingia kwenye mchezo lakini ameperform sana. Alichafua sana pale katikati. Unamwona Mohamed Banka hakucheza cheza hizi mechi mbili zilizopita, lakini anakuja kufunga goli la pili. Unaona mchezaji kama Makame ndio ambaye hakuwa uwanjani.
Ndio.
Makame ndo alikuwa na wakosti Yanga kwa kipindi chote walichokianza. Akaja kutulia tu huku baadaye. Lakini unaona timu ya Yanga kipindi cha pili walifanya vizuri, Simba walifanya vizuri mwanzoni. Kwa hiyo alichokifanya Manara nafikiri ni kujihami, kitu ambacho kwenye michezo sio kizuri, kwa sababu mashabiki wataanza kuwaelewa wachezaji vibaya kwa sababu ya maneno ya yeye. Maneno ya Manara, aelewe kwamba Manara maneno yake yana impact. Ndio maana akisema tutampiga Yanga goli 3 au goli 7, mashabiki wanasikia, wanakuja uwanjani kwa sababu maneno yake yanasikika.
Ndio.
Lakini akisema kuna wachezaji pia hapa Simba hawastahili kucheza Simba, wanatuangusha, wanatuhujumu, wachezaji nao hao wanafanya nini? Wanayasikia. Kwa hiyo anaweza kuleta athari kubwa kwenye mpira, lakini zaidi kwenye klabu ya Simba.
Hiyo ilikuwa ni special derby ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga. Tumeweza kuiona na kuiangalia kwa undani kabisa, kuangalia baadhi ya matukio ambayo mengi yametokea ya uwanjani na ya nje ya uwanja na baada. Lakini pia tumeangalia hata viongozi na wao wamezungumza nini baada ya matokeo. Tumeona kuona makocha kina Mkwasa wamesema ya kwao, wakina Manara na wao kupitia Instagram huko. Tumeweza kuiangalia hapa vilivyo kabisa na Jim Mafufu ambaye yeye pia alikuwepo pale uwanjani kuiwakilisha Zamaradi TV na kuangalia kila kitu kinachoendelea pale. Sasa hizi tunaondoka kwenye special derby ya Kariakoo, tunaenda kwenye matukio mawili matatu mengine kwenye yaliyojiri ya Zamaradi TV. Sasa Bwana Jimmy, wakati Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro akiwa anafurahia kile ambacho kimetokea kwa comeback ya Yanga this time around, ni kwamba pia na yeye baada ya matokeo kilichomkuta sasa ni kwamba watu wasiojulikana katika wilaya yake wamevamia ofisi za NIDA na kuiba vifaa vinavyofanya kazi sasa kwenye pale ofisi ya NIDA. Kuna nini, kompyuta mpakato, vifaa vingine vyote muhimu watu wasiojulikana wameondoka navyo bwana.
Yaani nchi bwana, sijui mambo ya wizi yataisha lini. Unajua kuwazuia wezi ni sawa, sasa hivi imekuwa ni sawa na kulinda bali. Wewe unalinda koko, wenzio wanapitia feri.
Ndio.
Yaani haiwezekani. Hivi inakuwaje mtu mwenye akili timamu unaenda kuiba vifaa ambavyo ni serikali imegharamia kuviweka ili visaidie wananchi wote?
Ndio.
Lakini kuna chombo lazima haya mambo pia tuyaseme. Wakati mwingine pia hii mambo ya upatikanaji wa vitambulisho yamekuwa na urasimu sana.
Ndio.
Yaani mtu anafuatilia kitambulisho cha NIDA utadhani anafuatilia kurudi kwa Yesu Kristo. Yaani mtu unafuatilia, unabembeleza, unafanya nini, unaenda majibu. Kwenye hizi ofisi kuna matatizo sana. Kwa sababu watu wengi ambao wanafuatilia hivi vitambulisho wamekuwa na malalamiko mengi sana.
Na
Kwa hiyo unaweza kukuta hawa hawezi. Unaweza kukuta wameamua tu kuwakomesha kwamba sasa nyie mmezidi, si mnalinga sana, sasa tunawapuliza.
kuwakomesha ama kuwakomoa.
Lakini sio uungwana, kwa sababu hivi vitu serikali inavifanya kwa ajili ya manufaa ya nchi nzima.
Ni jasho la kwetu sisi wenyewe kwanza vile vifaa.
Yeah. Yaani umeiba hela huku, umetia mfuko huku.
Sasa ni takriban kompyuta mpakato 4 pamoja na kamera. Kwa hiyo unaweza ukaona namna sasa ambavyo wa wilaya ile ya Arumeru wamejaribu kurudisha nyuma juhudi ambazo zinaendeleza watu kutafuta vitambulisho. Na unajua sasa hivi tuko kwenye mchakato ambapo TCRA wanataka kufikia Januari 31 kila mtu Januari 20 kama sikosei, kila mtu awe ameshajisajili line kwa kutumia alama ya vidole, na kitu pekee ambacho kinatumika kama dhamana ya kujisajili ni hivi vitambulisho vya NIDA.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo imekuwa ni setback kwa upande wa Arumeru.
Wasiwasi wangu tu ni kwamba isije kutokea hawa watu walioiba hivi vifaa nao ni wataalamu waanze kuuza vitambulisho.
Wakaenda kutengeneza
Unaenda watu wanakuzia. Na sisi wa Tanzania
tunaweza tukanunua.
unajua kuna wakati tunakuwaga na mambo ya ovyo sana. Yaani tumeshatoa tangazo Arumeru kwa Mheshimiwa Jerry Muro, kuna wizi umefanyika wa vifaa vya ofisi ya NIDA ambavyo vinaweza kukufanya upate kitambulisho.
Ndio.
Lakini unaweza kukuta mama mwenye nyumba anajua vitambulisho viko humo, mpangaji wake ndio mwizi, au mtu anajua viko sehemu fulani. Huyo mtu tu amemwambia jamani, sikilizeni, kitambulisho unapata siku hiyo hiyo, bei yake 30,000. Mtu kwa sababu anataka kile kitambulisho anaenda. Kwa hiyo Watanzania lazima tuamke. Unajua hii mambo ya wizi wizi haiishi ni kwa sababu polisi ama jeshi la polisi lenyewe linatafuta wezi, lakini sisi ndio tunaishi na wezi. Yaani wewe unakaa nyumba moja na jitu ni jizi, kusema huyu mtu ni mwizi ni mtihani.
Lakini huwezi.
Na wakati mwingine ni mzazi anajua mtoto wake ndio anafanya hivi vitu.
Ni mwizi.
Haoni kwamba anapoiambia jeshi la polisi, anapotoa taarifa, Kwanza anaisaidia nchi, lakini anamsaidia na mtoto wake.
Mwanawe, ni kweli.
Kwa sababu kesho utasikia mwanao wamemuua.
Amechomwa moto.
Lakini polisi hawawezi kumchukua mtoto wako akampiga tu bunduki hapa.
Haiwezekani.
Watamkamata, watamuoji, watampeleka mahakamani na anaweza akaenda jela.
Watampeleka.
Akienda jela kule akarudi akiwa mwema. Kwani hivi unafikiri kuna mtu mwema sasa hivi kama yule bwana ambaye ametoka jela amekuta mke wake ana watoto wanne? Anampenda mkewe, yeye hataki kujua baba wa watoto ni nani.
Anakwambia mtoto wa mwenzako mtoto wako.
Ni wako. Yeye anampenda mkewe kuliko kawaida.
Sasa unaambiwa kwamba tukio hili kwa ile wilaya ya Arumeru sio mara ya kwanza. Hii ni mara ya pili inatokea kitu kama hichi.
Vinaibiwa hivi hivi
Mara ya kwanza ilitokea kwenye ofisi, mara ya kwanza nasema hapa ilitokea kwenye ofisi kuu, yani kwa maana kwamba makao makuu yale ya NIDA ya Arumeru waliiba, na pengine inawezekana kukawa kuna mtandao kwenye hii issue, kwa sababu tukio hili lilivyotokea, kwa maana sehemu ambazo hivi vifaa vimeibiwa ni karibu kabisa na benki ya NMB na ni karibu kabisa na halmashauri wapo.
ambapo maaskari ni wengi.
Kwa hiyo ina maana watu wanafikiria labda pengine wakati wanaiba askari walikuwepo wapi, lakini kwenye picha ya kawaida, je, ofisi ya NIDA kuna CCTV kamera na nini?
Walikuwa wapi? Na kwenye benki kuna zile CCTV. Lakini hata jengo la NIDA linakosaje CCTV?
Yani huu wizi umetokeaje? Kama kuna mlinzi pale, mlinzi wakati ya watu wanaiba, yeye mlinzi alikuwa wapi?
Mimi namwamini sana Mheshimiwa Jerry Muro, mkuu wa wilaya ya Arumeru.
Ndio.
Yeye kama mwenyekiti wa ulinzi wa wilaya, Jerry Muro, mahali popote ulipo, kiongozi, wewe ni kijana uliyejipambanua kwa kwenda na kasi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Pombe Joseph Magufuli.
Wa wilaya. Bosi.
Fanya msako, unda tume ichunguze. Haiwezekani watu wakawa kila siku wanakuja kuiba hapo hapo, wanakuja kuiba hapo hapo, na vinaibiwa vitu ambavyo vinanunuliwa kwa kodi za wananchi. Kwa hiyo ni vema Mheshimiwa mkuu wa wilaya sasa uunde tume ichunguze wakati wanaibiwa walinzi walikuwa wapi. Hapo ni karibu na benki ya NMB, mapolisi wanaolinda benki. Ina maana wewe kama unalinda benki, wewe ni polisi, huwezi kuangalia na ofisi ya pili ambayo ni ofisi ya umma.
Ya serikali.
Ya umma, huwezi kuangalia uharibifu unatokea. Kwa mimi nafikiri hapa uchunguzi ufanyike ili kukomesha hivi vitu.
Vitendo vya namna hiyo.
Kwa sababu ni uhuni na huu ndio uhujumu uchumi wenyewe. Kwa sababu hivi vitu serikali inanunua visaidie nchi, visaidie wananchi, watu tupige hatua.
Ndio.
Unaona vitambulisho ilikuwa mwisho mwezi huu, mwezi wa 12 mwaka jana. Lakini kwa huruma zake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaongeza siku 20.
Akatoa siku 20.
Zimetokea jambalika nyingine zinaiba vile vitu.
Ninakuja
Ina maana wale wananchi wa kawaida watakosa ile huduma sasa ya kusajili laini zao kwa vidole, kwa sababu watakuwa hawana vitambulisho ambavyo kuna majizi yameenda kuiba hivi vifaa.
Na hata wale ambao pengine walishaanza walikuwa kwenye hatua za mwisho wanaweza kupata usumbufu pia.
Utapata usumbufu.
Lakini mkuu wa wilaya huyu Mheshimiwa Jerry Muro amewataka wawe na utulivu wananchi wa Arumeru na kuahidi kwamba yeye pamoja na kamati yake ya ulinzi wako mbioni kulifanyia kazi ili sakata.
Huyo kiboko. Huyo Jerry jina lake la utani anaitwa Kampa Kampa tena.
Kampa kampa tena.
Huyo ni hatari.
Atatembea nao dama tu dama.
Huyo Jerry Muro. Jerry Muro alembi.
Naam, hiyo ni kutokea kule Arumeru ambako tumeweza kuliona tukio hilo. Sisi yaliyojiri tunalaani vikali vitendo vyovyote vya namna hiyo vya kiovu ambavyo vinakwamisha juhudi ya serikali kuweza kupeleka mambo yake mbele kwa maendeleo ya wananchi wenyewe. Na wale wote ambao wamefanya hichi kitendo, aibu ziwapate pale popote ambako walipo. Lakini ni waahidi tu kwamba kama vile ambavyo alivyosema mkuu wa wilaya ya Arumeru kuwa jeshi la polisi pamoja na kamati nzima ya ulinzi inafuatilia hili swala kwa undani. Kwa hiyo nafikiri wakae tayari kuweza kufikishwa sehemu ambayo wanastahili kutokana na kitendo kibaya walichokifanya. Kwa kumalizia tu, kuna issue hii lazima tuizungumze kwa sababu imetokea. Unajua, kuna exclusive ilifanyika hapa kati ya Gardner pamoja na Karen akiwa na Zamaradi Mketema, na mengi sana Gardner ameweza kuyaeleza na kuyazungumza captain.
Kapteni.
Umeona bana. Sasa kwenye interview yote, kitu ambacho kimewashika zaidi watu wengi, kitu ambacho nimeona kinasambaa mpaka kwenye WhatsApp, kwenye status, ni kile kitendo cha Gardner kuulizwa swali kuwa angependelea mtoto wake awe na mwanaume wa aina gani, na yeye kutoa maoni yake binafsi kuwa angependelea mtoto wake wa kike ambaye ni Karen awe na sugar daddy, awe na mwanaume ambaye amemzidi umri, sugar daddy, wale wazee wazee wale ambao wanampunga. Na sababu kubwa ambayo yeye ameitoa Gardner ni kuwa wanaume wa namna hii wanaweza kumtunza Karen ukilinganisha na wanaume sawa sawa na umri wake.
Ningetamani awe na mtu mkubwa mwenye umri kama wangu, Sugar daddy, Amtunze.
Kwa nini? Kwa nini amtunze?
Kwa sababu watu wa umri kama wa kwake hawezi kumuelewa wala hawezi kumsaidia chochote.
Sasa Gardner anataka amtafutie mtoto baba au boyfriend? Mbona mimi sielewi? Maana unataka mtoto akatunzwe na nani?
Eh?
Dunia imebadilika hii.
Ndio.
Ukitaka bwana mwenye hela na wewe kuwa na zako. Yaani dunia imesha change.
Eh.
Yaani ndio maana unajua nataka nikwambie kitu.
Ndio.
Ni mwanamke mvivu tu ambaye anategemea ambaye anatamani kuwa na mwanaume mwenye hela.
Naam.
Kwa sababu kwa maelezo hayo maana yake Gardner anasema anajua kwamba ama anataka kutuhakikishia kwamba hawa vijana ni malio. Hawa vijana wanategemea wanawake, na unajua Gardner ni msela japokuwa ni mbabu. Gardner ina maana yeye ana watu ambao wanakaa nao masela, wakina Mwaulanga hao.
Anawajua.
Wakina nani anawajua. Kwa hiyo kwa sababu anawajua, anaona kali ni akiangukia mikononi mwa hizi nyambilisi, hali itakuwa ni mbaya sana.
Watachukua hata na yale mapato ya YouTube kule.
Na huenda kwa sababu nimemsikia Gardner akisema yeye hayuko kwenye mahusiano mamoja. Yaani yuko kwenye mahusiano Waingereza wanaita one to another.
Yaani sasa hivi hataki yale mambo ya wewe.
Yaani ana mahusiano zaidi ya moja. Yaani maana ana wanawake.
Ndio. Hataki ile ya kuwa na mmoja.
Kwa hiyo huenda na yeye ana kamwanamke kadogodogo kama Kakarin, na anaona vile anavyokea. Kwa hiyo anatamani pengine mtu mwingine aje akee kama vile ambavyo yeye anakea.
Yeye anakea. Yeah.
Lakini ukisema mimi ningetamani mwanangu aje aangukie angalau akipata mpenzi awe na sugar daddy, awe na babu, awe na mtu mwenye umri mkubwa. Mtoto wako anaweza akaangukia mikononi mwa jengua, badala ya kulelewa akawa anakula makofi uchwao kila siku, au akaangukia mikononi mwa mzee Korongo. Humo ni kuimbiwa taarabu.
Lakini tuzungumze ukweli Jimmy, tuzungumze ukweli Jimmy. Vijana wengi sasa hivi hawafanyi kazi, wamekuwa wakiendekeza vitu ambavyo pengine haviwafanyi wao kuwa wanaume halisi wa kuweza kuwatunza wake zao, wapenzi wao ama wake zao. Unajua wanawake wanahitaji zaidi ya wewe kuwa mwanaume, wanahitaji ulinzi, na tunavyozungumzia ulinzi hapa, uweze kumpa chochote kitu ambacho anakihitaji angalau kwa 80% kama utashindwa kukifanya kwa 100%. Na kwa tathmini fupi ambayo huenda Gardner ameifanya, amegundua kwamba vijana wengi ni wajanja wajanja, ni watu wa story nyingi, na saizi wana misemo yao, unaifahamu misemo yao. Subiri kwanza mchongo ukitiki nitakucheki.
Labda nikwambie kitu, huenda ni kwa aina ya watu ambao wanakuwa nao, na kuna vitu unasema chombo vinaingia akilini. Kwanza nataka nikwambie sikubaliani kwamba sisemi kwamba yeye kuwa na sugar daddy ni vibaya ama kuwa na kijana ni vibaya, lakini mimi ninachotaka kusema ni hiki kwamba pamoja na Gardner kama anatamani kuwa na mtu mwanae awe na mtu mzima, kwa maana sijui ya kumlea na nini na nini, lakini mimi ninachotaka kusema ni kwamba unaweza ukawa na mtu mzima na akakupa mateso kuliko uliowahi kupewa mahali popote. Unaweza ukawa na kijana akakupa raha ukajiona huko paradiso Jerusalem mji mpya.
Ndio.
Lakini vijana wengi sasa hivi mpaka Gardner unaona anasema hivi ni kwamba huenda kuna vitu ameviona. Vijana wengi sasa hivi, maoni ya Gardner nimeyaheshimu.
Ndio.
Na amesema vizuri kwamba hiyo ni tamaa yake, na huenda binti yake pale ndiyo mara ya kwanza analisikia, ikawa exclusive kwake, na huenda labda anamwambiaga mara nyingi amsikii, sasa ameona apaze sauti kwamba binti yangu.
Ikawa exclusive pale kwake. Na watu wengi wamekuwa na utamaduni wa kuto kusema vitu vinavyohusu mahusiano ama mapenzi kwa watoto wao ama vijana moja kwa moja.
Yeah.
Gardner anakuwa ni mmoja wa watu ambao wana ule uwazi wa kuweza kuzungumza na mtoto wake kwa lugha ambayo yeye mwenyewe anachokifanya ndicho anachokimaanisha na anachokimaanisha ndicho anachokifanya.
Yeah.
Ingawa inawezekana kukawa kuna watu ambao wanayoyazungumza sio yale ambayo wanayatenda.
Si hivyo tu, yani sisi ni kwamba Watanzania tuna hiyo kawaida, mambo ya ukweli hayasemwi.
Hayasemwi.
Yanasemwa mambo ya uongo uongo. Unaweza kukuta ile alilolisema Gardner kuna watu wanasemea mioyoni na huko kwenye majumba yao kila siku.
Ndio.
Lakini Gardner amelisema tu hadharani. Na kuna watu wamechukulia maoni ya Gardner kama mtu aliyekosea. Atasemaje mtoto awe na sugar daddy?
Sugar daddy bwana.
Huyu Gardner vipi? Huyu Gardner analaana. Mtoto wa kike utampelekaje kwa mzee? Lakini hapana, hapana, yale ni maoni yake kama mzazi. Ye Gardner ameshakuwa kwenye mahusiano mengi kama alivyosema.
Ndio.
Na anaona amejua kuwa na watu na vijana inakuwaje. Na Gardner rafiki zake wengi ni vijana, ndio hao unaona wadogo zake wakina Dazan, wakina Nano, wakina B12, hawa ndio wanakuwa nao vijana wengi, kwa anajua wanavyoishi vijana wengi alionao. Kwa hiyo ameona hawa vijana ni hatari kwa ustawi wa penzi la mwanangu. Ni bora ni nini? Mimi ninachotaka kusema tu ni kwamba aliyosema Gardner ni huwa hayasemwi sana hadharani, lakini watu wengi wanayasema. Mimi tu niseme kwa wazee, Fursa kwenu. Gardner anatamani kuwa na mkwe. Mkwe wenu Gardner ametangaza hiyo fursa. Wazee kuanzia umri wa Jengua, mzee Korongo, mzee Chiro, mzee Mwogo Mchungu, Mwogo Mchungu nani, mzee nani ule mwingine, mzee Ndimbo, mzee Mbembe.
Ndio. Mwogo mchungu vipi?
Imetangazwa fursa kwenu wazee. Gardner yuko tayari kupokea kibabu chochote ambacho kitampenda binti yake kwa ajili ya kuwa nacho kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Ndio.
Lakini unaweza kulea. Maana Gardner akasema wazee ndio wanajua kufanyeje, wanalea.
Wanalea. Wawe na mpunga.
Na Karen mwenyewe mmemwona alivyo, mtoto mashallah, mtoto amekaa vizuri, mtoto ameumbika.
Unampa promo sasa.
Sasa mzee usije ukaja na pekosi lako umevaa suruali kama mwamvuli, alafu unasema oh na mimi uwe na uwezo wa kumtunza Karen, ndipo mkweo Gardner Jiabash Captain atakupokea.
Unampa promo sasa. Na kama sasa unataka kujua kile kitu ambacho amekizungumza Gardner kuhusiana na hiyo issue ya sugar daddy hapa, unaweza ukaenda pale YouTube channel ukatafuta Zamaradi TV na ukatafuta kipindi cha exclusive ukaweza kutazama interview ya Gardner. Ameeleza mambo mengi sana, ukiachana tu na issue ya Karen, nikaeleza vitu vingi sana ambavyo na imani ukishavitazama utakuwa kuna kitu umejifunza. Lakini hayo ilikuwa ni mtazamo wetu sisi, kwa sababu tumeona ni kitu ambacho kimejiri pia mjini baada tu ya ile exclusive. Nikushukuru wewe ambao umechukua muda wako mwingi sana kuwa na sisi kwenye dakika hizi kuijadili debi ya Simba na Yanga, Debi ya Kariakoo hii hapa, na kuweza kuangalia kilichojiri baada ya mechi na hata ndani ya mechi, ndani ya uwanja na nini.
Debi ya Kariakoo.
Lakini pia na imani nayo kuna vitu ambavyo ulikuwa huvijui umevijua kupitia yaliyojiri special derby kabisa kwa ajili ya Kariakoo hii. Kwa hiyo nikushukuru, usikose kabisa kutazama yaliyojiri wakati mwingine, kwa sababu sasa hivi tunakuja mara mbili kwa wiki, tutakuwa unatupata mara mbili kwa wiki. Kwa hiyo kama mkao wa kula kwa ajili ya kuweza kutazama matukio yote immediately vile haraka inavyowezekana. Lakini Swahili Flix pia ndo tulikuwa nao, na wao wanakupa nafasi ya kwako wewe kuweza kutazama filamu za Kiswahili kwa urahisi zaidi kupitia simu yako janja, simu ya mkononi maarufu kama smartphone. Unachotoka kwenda, kama unatumia iPhone nenda App Store, na kama unatumia hizi Android za kawaida basi nenda Play Store, download application ya Swahili Flix, iweke kwenye simu yako, kisha jisajili. Ukishajisajili utakuwa na uhakika kuweza kutazama filamu mpya za Kiswahili zilizotoka 2019 na zinazotoka pia 2020, ukawa kwanza kabisa kuzitazama hata wakati ukiwa kwenye daladala, ukiwa unaenda kwenye mitikasi yako unatazama filamu yako, na kwa njia nyepesi tu ya kujisajili kupitia simu ya mkononi. Unatumia Airtel, Tigo, Vodacom ama Zantel, utakuwa na nafasi kupitia pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, sijui Zantel Pesa, una uwezo kulipa sasa kile kiamount ambacho kimewekwa pale kwa ajili ya kutazama filamu. Hii hapa ni global, hii hapa ni kubwa zaidi kutokea Swahili Flix. Kwa hiyo nikusihi tu nenda pale kwenye Play Store yako, pakua hiyo application ya Swahili Flix ili uweze kuendana na kasi ya teknolojia ambayo sasa inakuletea filamu kwenye kiganja chako. Kipekee kabisa unaweza kuendelea kuwa na Jimmy kupitia Instagram yake, anatumia Jimmy Mafufu. Mfollow pale, kuwa rafiki yako, toa comment yako pale, lakini pia unaweza kwenda DM ukaweza kuchat naye na kupiga naye story. Mimi binafsi natumia IM Chombo kupitia Instagram yangu pale, ni follow tuweze kuwa marafiki wa kudumu. Lakini marafiki wa kudumu zaidi tunapatikana kupitia Instagram ya Zamaradi TV na YouTube channel yetu pale sasa hivi, subscribe ili kila tukio linalopanda uwe wa kwanza. Kipekee kabisa niwashukuru sana watu nyuma ya kamera ambao wao ndio wamehusika kwenye muonekano wetu special. Anaitwa Kagame Salehe, yeye ni editor wetu, ni cameraman pia, lakini Cheche Material yuko pia nyuma ya kamera pale na ni editor pia. Lakini kipekee kabisa Dagobert Alfred naye ni cameraman pamoja na editor pia, na sound engineer wetu anaitwa Karim, yeye ndo anahusika kuhakikisha kwamba unatusikia vizuri zaidi. Kwa hiyo wao pia ni watu ambao wanachangia kwa mchango mkubwa kabisa kuweza kuipata yaliyojiri kama vile anavyoipata. Bye bye hadi wakati mwingine.